Vijana muende mkaoe. Na wallahi niwaambie, kwenye kuoa ndio kwenye mafanikio ya maisha. Ukioa ndio maisha yako yanakuwa mepesi. Kuna watu hawataki kuoa kwa kuogopa maisha magumu. Muongo. Mwenyezi Mungu kwa lugha yake anatuambia fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Nani zaidi ya Mwenyezi Mungu? Mimi siku zote nawaambia, ningekuwa mwanasiasa nagombania chama fulani kwa nafasi fulani, ima ubunge au udiwani au, ningemuomba mwenyekiti wa chama changu aitie aya hii katika ilani ya uchaguzi. Ngaba hii aya tia ili tuwe tunaisoma soma, kwa sababu kila anayesimama kutuomba kura hidi maisha mazuri, ndivyo sivyo? Sawa Sheikh Jafar? Kila anayesimama, jamani, nichagueni mimi niwe mbunge wenu huko Kinondoni, kwa sababu nitawafanyia maisha mazuri, miundo mbinu, afya zenu, elimu zenu, kazi zenu, ajira na kadha wa kadha. Ndio anatuahidi. Aya yenye yote hayo, aya yenye ni hii, fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni mabachela. Mungu anasema kwa amri, waozesheni wasiokuwa na wake, hata wale wafanyakazi wenu, watumwa wenu, wajakazi wenu, hakikisheni usiwe na mtu ambaye hana mke. Swali linakuja, tunawaozesha hawa hawana kitu, na maisha ya ndoa yanataka uwe na uwezo. Anajibu mwenyewe Mungu, yakunu fuqaraa, waozesheni wakiwa mafukara, hasemi wakiwa masikini. Juzi tulitaja hapa utofauti wa mtu masikini na fukara, hapa tulitaja. Sasa Mungu anakuja katika fukara, in yakunu fuqaraa, wakiwa mafakiri, sio wakiwa masikini, hata wakiwa hawana kitu kabisa, kwa sababu ya kuoa kwao, yughnihimullahu min fadlihi, Mungu atawatajirisha kutokana na fadhila zake.